Kwa sababu hakika nitazama ni pendo la namna gani alilotupenda Baba, eti sisi, eti mimi mshamba mshamba hivi naitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ninatamani tuende mbele za Bwana kwa tafakari ya asubuhi kupitia kitabu cha Zaburi. Na leo kwa neema ya Mungu tafakari itatoka kitabu cha Zaburi sura ya 5. Zaburi sura ya 5. Zaburi sura ya 5. E Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu, uisikie sauti ya kilio changu. E mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiye nikuombaye. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Maana huyu Mungu apendezwaye na ubaya, mtu muovu hatakaa kwako. Wajivunao hawatasimama mbele ya macho yako. Unawachukia wote watendao ubatili, utawaharibu wasemao uongo. Bwana umzira muuaji na mwenye hila, bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho, nikielekea hekalu lako takatifu. Bwana, uniongoze kwa haki yako, kwa sababu yao wanaoniotea. Uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu, maana vinywani mwao hamna uaminifu. Mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi, ulimi wao hujipendekeza. Wewe Mungu uwapatilize na waanguke kwa mashauri yao, uwatoe nje kwa ajili ya wingi wa makosa yao, kwa maana wamekuasi wewe. Naam, nao wote wanaokukimbilia watafurahi, watapiga daima kelele za furaha, kwa kuwa wewe unawahifadhi. Walipendao jina lako watakufurahia. Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa manne ya kujifunza kutokana na Zaburi ya 5. Moja, mpendwa katika Bwana, mateso sio kitu kipya. Mateso ni sehemu ya maisha, na unapopitia katika mateso inakupa nafasi ya kumtafakari Mungu. Sio kwamba mateso yanatakiwa kuendelea katika maisha, bali ni sehemu ya kufanya uweze kukua. Wale ambao wanajua, ukiwa na kidonda kikianza kupona kinaweza kuwa na maumivu au kinawasha, na ndipo unapopangua tena na tena. Ni mateso, lakini ndio njia pekee ya kuweza kupona. Mungu ameumba zile magumu kuwa ni sehemu ya kuweza kwenda juu zaidi. Lakini najaribu kutafakari hivi, kama Mungu asingeruhusu matatizo mengine yatokee kwa watu, wengi wangemwacha Mungu na wengi wangekuwa wanafanya mambo ambayo ni magumu sana. Mwanadamu akiwachwa huru wakati mwingine tumeona vituko vikubwa sana. Kuna watu ni kwa sababu tu hawana namna, lakini wangeweza kukimbia wokovu. Lakini usiwe mtu kama huyo. Daudi anachotufundisha wakati wa majaribu, mateso, shida na tabu, mtazame Bwana, mpangie Bwana dua. Anasema asubuhi. Kwa hiyo ngoja nikwambie, unachokifanya kuja kwenye maombi asubuhi sio kama umekosea, ndio tabia ya watu wa asili. Na ukitengeneza msingi huo wewe na familia yako yote, naomba nikwambie, mambo mengi kwenye maisha yatasimama amenyoka. Wale ambao tunakwenda nao usiku, wanapenda kuomba maombi usiku, watanielewa. Kuna vitu unafika kwenye siku vimeshikana, mambo yamekuwa magumu, watu wameinuka kinyume chako, lakini nashangaa kwa sababu ya yale maombi yanakutengenezea uwanja. Sasa ukichanganya na asubuhi, unakuwa ni Mkristo ambaye ni imara. Ndio maana kama kuna vitu utapigwa dunia hii, ni kukuzuia usiombe. Haijalishi unapitia wakati gani, jitahidi kwa namna yoyote, ratiba yako ya maombi iko pale pale. Kumbuka babu yangu ilikuwa saa 12 asubuhi tunakaa sebuleni kule, kulikuwa na kanisa, mnakaa sebuleni mnafanya ibada nusu saa. Kwa ni tabia ya watakatifu, na ukishaijenga wewe na kizazi chako, naomba nikwambie, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo anakuwa sehemu ya maisha yako. Lakini ukiwa mzembe, ukiwa ni mtu ambaye leo umekucha, kesho umeacha, hapo unatengeneza kitu kinaitwa msuli. Huu msuli unatengeneza ndio mazoezi, kama watu wanaona unacheza kifua, kifua kishajaa, sasa umekaa vizuri, mambo yote yananyoka, kwa sababu inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Lakini ukiwa na nusu na robo, hujafanya dhamira halisi, naomba nikwambie, utaona kama adhabu. Kwa hiyo la kwanza, Anasema asubuhi utaisikia sauti yangu. Anasema asubuhi nitakupangia dua. Jambo ambalo nawaomba wapendwa katika Bwana, unapotoka nyumbani uwe na kitu cha kumwomba Mungu, ile sehemu ya kwamba tuombe maombi binafsi. Panga dua. Unapokuja hapa kwamba leo nitamuomba Mungu kwa ajili. Inawezekana wiki nzima ukaombea tu hicho kitu peke yake. Wiki nzima kuanzia Jumatatu tukisema maombi binafsi, unaingia kwenye ile jambo, unaingia kwenye ile jambo. Naomba nikwambie, ni kama wanajua kupiga kokoto au mawe. Unapiga jiwe la kwanza ni kama limedunda, jiwe la pili kama limedunda, jiwe la tatu ni kama limedunda, jiwe la nne unasikia kitu inaachia, jiwe la tano baada ya kufika majiwe 20 mzigo umeisha. Ndivyo ilivyo maombi. Adui anajizuia, anatikisika, anarudi tena. Lakini naomba nikwambie, hakuna kitu kigumu kwa mtu ambaye ni muomba Mungu. Lakini jambo la pili ambalo tunajifunza ni kwamba Mungu anajua kuna watu wanapotea. Sasa unisikilize kitu kimoja cha msingi ambacho tunatakiwa kukumbuke. Wanadamu sio wenyewe, na ndio maana usipambane na mwanadamu. Mimi kuna wakati jana nimekutana na mtu mmoja wa hovyo sana, nikataka kugombana naye. Roho Mtakatifu ananiambia achana na hiyo. Mtu mdogo sana, pambana na ile roho iliyoko nyuma yake. Ukishaimaliza hiyo basi, huyu unamuonea tu kwa sababu yeye mwenyewe hajielewi. Yaani anatumika na shetani kwa ajili ya kufanya dhuluma. Kwa nikataka kumlipua, lakini nikasema huyu achana naye, vita sio vya kwako, mimi naenda kiroho. Wanadamu watapambana na wewe, sio wao, ila kuna kitu kinaingia ndani yao kinakufanya wakuchukie na wakufanyie mambo mabaya, na yeye mwenyewe haelewi kwa nini unafanya vile. Ndivyo ilivyokaa. Jambo la tatu ni kwamba katika maisha haya, ule mstari wa 12, 11, mtu yoyote anayemkimbilia Mungu, Mungu hawezi kumwacha. Anasema mtu anayemkimbilia Bwana atapiga kelele za furaha daima, siku zote, kwa sababu Bwana yuko pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anahifadhi watu wake. Mungu hatachopokea. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akasema, unajua damu ya mwanadamu iliyomwagika lazima italipwa. Nikamwambia, nani amekudanganya wewe? Daudi alikuwa anaenda anapiga Wafilisti 500. Unajua kuwa watu 500 wewe? Kata shingo. Damu yake ilikuwa inadaiwa na nani? Unajua kuna vitu vinaitwa siasa, hata kuna uhalisia. Lakini damu ya mcha Mungu, narudia tena, damu ya mcha Mungu lazima italia. Ila damu nyingine, naomba nikwambie, inatokana na mkataba ulionao wewe na maisha yako. Kama damu yako ina uhusiano na Mungu, Mungu atakupigania. Lakini kama damu ambayo umeamua kutumikia miungu mingine, naomba nikwambie, wanaweza kukuchinja na isiwe tatizo lolote. Ndio maana unasikia kuna damu imemwagika, nakwambia utaona kuna watu watamwaga damu, hamna kitu kama hicho. Inatokana na mtu mwenyewe ametembea vipi na Mungu wake, ana mkataba gani na Mungu wake. Samson alienda kuua Wafilisti 1500 akawachinja mpaka damu zikachuruzika, akatengeneza barabara. Nakupa tu picha uelewe. Abraham alipiga wale maadui wa Moabu walikuwa katika alikuwa na kanao zaidi ya 300, akiwa na kikosi cha watu 300. Damu ikamwagika. Lakini damu ya mcha Mungu, damu ya watakatifu wa Mungu, ile damu inanena. Ndio maana damu ya Abili inanena mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mkataba na Mungu. Kwa unapotengeneza maisha ambayo yana mkataba na Mungu yana nguvu. Maisha sio tu damu yako. Yesu anasema, Bwana Yesu anasema hata nywele zako zimefanya nini? Zimehesabiwa. Yaani wewe sio wa kawaida. DNA yako na Mungu wako ni kubwa sana. Jambo la mwisho, anasema Mungu anachokifanya ni kukubariki. Anasema Mungu atawabariki, atambariki mwenye haki. Haki tunaipata kwa Yesu Kristo. Anasema atakuzungushia kibali, roho ya kibali, kibali, kibali kila unapoenda kama radhi. Atakuzungushia kibali kama radhi. Natamani huyu Mungu mwenye ahadi kubwa namna hii, huyu Mungu ambaye ametupa maneno mazito namna hii, asubuhi ya leo twende mbele zake tumwambie asante. Tunajiungamanisha na mkataba na Mungu aliye hai. Tunajiungamanisha na nguvu ya wokovu ambayo ametuletea katika Kristo Yesu. Ahadi zake Mungu ni timilifu. Hivyo inua sauti yako kumshukuru kwa ajili ya usiku uliopita, lakini pia mkabidhi baadaye na kumkumbusha ahadi zake katika alichojifunza asubuhi ya leo. Kumbusha ahadi moja mbili. Mwambie Baba, naomba kibali kwenye ibada. Naomba ulinzi juu ya maadui zangu katika jina la Yesu. Inua sauti yako tena mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru tena asubuhi nyingine leo.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni katika uaminifu wako na wema wako ndio maana Bwana tunapokea. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako Bwana ambayo imekuwa pamoja nasi tulipokuwa tumelala, tumeamka hata tumefika saa hii Bwana. Tumeingia katika nyumba yako Bwana kwa moyo wa shukrani, kwa moyo wa heshima na sifa nyingi. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo ambayo Baba imekuwa pamoja nasi ikitulinda na kutupigania. Imetupa kibali hata sisi tumeiona saa hii Bwana. Tunainua sifa na utukufu Bwana. Tunainua heshima na shukrani Mungu wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tunashukuru kwa ajili ya kibali mahali hapa. Pokea sifa na utukufu. Baba, asante kwa ajili ya ahadi zako kwamba Bwana unapigana na wanaopigana nasi, kwamba Bwana wewe utamzunguka mwenye haki kwa fadhili. Baba, asante kupitia ibada hii, fadhili zako zitaonekana, wema wako utaonekana, utukufu wako utadhihirika, nasi tutatoka hapa tukiwa tumejaa Baba kibali kila mahali tunapokwenda, katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, nena nasi kupitia ibada hii kwa jina la Yesu, amen. Kaa nami hii usiku
Tena usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami.
usiniache gizani Bwana.
Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani? Ila wewe Bwana kaa nami. Sichi neno wako karibu, nipatao watesi tabu, kifo na kaburi hazioni, nitashika kwako bado. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, wingu zangu zote kwako. Kaa nami, kaa nami usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi asubuhi ya leo. Somo ambalo limempendeza Roho Mtakatifu tuweze kujifunza linaitwa kupambana na roho ya mbwa. Kupambana na roho ya mbwa. Wale wanamjua mbwa. Mbwa ana tabia moja ambayo wakati mwingine ni ngumu sana. Moja, mbwa ni mchafu, labda mpaka umpe ustaarabu sana. Hata umtunze vipi, wakati mwingine anarudi pale pale. Unaweza kushangaa ameweka kinyesi pale sehemu. Lakini kibaya zaidi, mbwa wengi wakitapika wanaanza kulamba tena matapishi yao. Mbwa akitapika anaanza kulamba tena matapishi yake. Kwa unakuta tabia ya mbwa ndio watu wengi wanaanza kuipata siku hizi. Mtu unakuta ameamua kuokoka, lakini kuna tabia ndani yake ambazo sio za kimungu na hajaamua kuzishughulikia. Kwa anabaki Mkristo ambaye yuko nusu na robo, bado maisha yake yana dhambi, hajabadilika kabisa. Ni mtu yule ambaye ni tapeli, mtu yule ambaye ni mwizi, mtu yule ambaye ni mwongo, mtu yule ambaye ni mjanja mjanja. Kwa hamna kinachoendelea kwenye maisha. Biblia inatuonya, sikiliza kwa makini, kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 22. Sikiliza anaposema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia na kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena Na kushindwa. Unaweza kunaswa lakini baadaye ukashindwa. Anasema hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ya kwanza. Maana ingekuwa heri kama wasingejua njia ya haki kuliko kujua kisha kuiacha amri ile takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao kama ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyooshwa amerudi kugaagaa matopeni. Kwa inaitwa roho ya mbwa au nguruwe. Wale wanaofuga nguruwe wanaweza kunielewa. Ukifuga nguruwe hata umwagie maji vipi, utashangaa baada ya dakika 5 anaenda kwenye mavumbi yale, anajikwangua kwangua au ukutani. Kwa hata huwezi kujua anatunzwa vipi. Na ndivyo ilivyo hata kwa mbwa. Mbwa tabia yake kubwa ni matapishi. Kwa nguruwe, mbwa anafananishwa na matapishi. Matapishi maana yake ni dhambi. Mtu ambaye ameokoka akirudi tena kwenye dhambi, maana yake anakula matapishi yake mwenyewe. Mtu ambaye ameokoka akirudi tena kwenye tabia za mtu wa kale, na unajua tabia za wokovu zinajulikana: utu wema, uaminifu, upole, tabia njema, watu ambao wana ukarimu, tabia zinazofanana na hizo. Na hizo tabia ni za Mkristo. Lakini unapoona kuna tabia za uzinzi, uongo, kukosa uaminifu, uharibifu, tabia za udanganyifu, ujue tayari hujaokoka. Anasema kwamba mambo ya dunia yatakuja, kuna vitu vitakujia, lakini ukishanaswa ukarudi kule ulikotoka, anasema bora hata usingemwamini Yesu. Yaani bora ungekuwa tu mtu wa kawaida, kwa sababu ukishakuwa umeokoka alafu ukaishi maisha ambayo hayamuonyeshi Yesu, hakuna mng'ao wote wa Yesu, watu wakikuangalia ulipokuwa zamani na sasa hivi ni sawa. Nimekutana na watu mpaka wanafika hatua wanakunywa pombe chumbani, wanakunywa pombe hadharani, wanarudi kule kule walikotoka, na mpaka anafika mtu anasema bwana, kwani pombe ni dhambi? Unajua tayari huyu aliyekuwa ameokoka aliona nuru, alafu leo amerudi kwenye uchafu ule. Sasa ngoja nikwambie, dunia inavuta, majaribu yapo, lakini Biblia inakwambia kitu kimoja, inakwambia wakarudi nyuma na kunaswa. Anakwambia hali yao ya mwisho itakuwa mbaya. Kwa nini? Yule shetani alikuwa anasema shetani toka, shetani shindwa, shetani angamia. Leo umemrudia kwake, tunacheza naye muziki. Utajua kitakachokupata. Na ndio maana wengi, mimi na ndugu zangu, rafiki zangu wengi, baada ya kuacha wokovu na kurudi nyuma, walikufa. Hawakumaliza siku zao. Kwa sababu shetani atakunyonga upesi. Huyu ndo alikuwa anaomba usiku na mchana kunikemea. Sasa leo ngoja nimuone. Roho za kifamilia ambazo ulikuwa unazikemea, njia za baba zako na mama yako, roho za baba na mama ambazo zilikuwa zinakamata maisha yako, leo umeamua kuzirudia tena, alafu unazikumbatia. Sio kwamba kurudi nyuma kuna kusaidia tu kurudi nyuma, no. Unarudia tena kwenye vitu ambavyo ni vya ajabu. Ndio maana Biblia inasema kwamba haiwezekani yule mtu kumfanya upya tena. Hiyo inaitwa dhambi ya mauti. Sasa ni vitu ambavyo Biblia inatuonya, inaitwa roho ya mbwa. Inadhihirishwa katika mambo makubwa mawili, sehemu kubwa. Sehemu ya kwanza ni ndoto za uzinzi. Ukishaona na maisha ambayo unaota matendo ya uzinifu wakati umelala, unafanya mapenzi wakati umelala, tayari kuna roho ya mbwa imekukamata. Ni roho ambayo inataka kukuchafua, inajua ni mtakatifu, lakini inakurudisha kwenye matendo ya mwilini, ili kwamba ukitoka pale unajisikia huwezi kwenda. Ndio maana ukifanya vitu kama vile, ukitokea umelala usingizi na upata mambo ya ajabu, mandoto ya ajabu ajabu, kesho yako unashangaa unakuwa una nguvu. Hata ukija kwenye maombi kama hapa, unashangaa upo tu na ujielewe, ile nguvu, ile vibe ya kiroho inaondoka. Lakini ya pili ni tabia za kizinifu au tabia za uchafu. Mathalan, kuangalia pornography, kuangalia picha za ngono za uchi, kujichua, kufanya mambo ambayo wewe mwenyewe ukitoka pale unasikia nafsi yako inapata shida. Yaani kile kitendo kikiisha unaanza kusikia tabu moyoni. Maana yake kwamba unarudi kwenye mbwa. Maana yake nini? Yaani kile kitendo ni sehemu tu, lakini baada ya pale tabia fulani zitaanza kutokea. Ulikuwa una hasira, tabia ya hasira inarudi. Ulikuwa una matatizo yote, umeanza kupiwa na amani na Mungu, una Yesu Kristo ndani yako, ulikuwa una chuki, unashangaa vitabia ambavyo sio vya Mungu vinaanza kutokea. Unahitaji msaada wa Mungu ili utoke pale. Ndio maana kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 15 anazidi kuiona swala hili kwa umakini mkubwa zaidi. Ufunuo 22 sura ya 15 anasema watu wanaofanya mambo kama hayo, kurudi nyuma na kwenda mbele, naomba nikwambie, wasikie hadithi kwenda ufalme wa mbinguni, hawataurithi ufalme wa mbinguni. Ufunuo 22:15 anasema uko nje Labda tuanze 14. Anasema eli wazifuao nguo zao. Kufua nguo maana yake kuja kusali, kumwomba Mungu, kujitakasa. Nguo inaweza kuchafuka, lakini usibaki na uchafu. Kitu kibaya sio kuchafuka. Kitu kibaya ni kuendelea kubaki na uchafu au kurudia uchafu kwa makusudi. Anasema eli wazifua nguo zao wawe na amri kuendea mti wa uzima na kuingia mjini kwa malango yake. Huko nje wako mbwa. Mbwa sio kwamba ni mbwa wa kulia bwa, ni wanadamu ambao wameamua kuwa mbwa. Ni watu ambao hawajielewi, ni watu hawajui hata wameamua kuishi maisha ambayo ni ya kishetani, yani kwamba wameamua kurudi nyuma. Anasema wachawi, waona tofauti na wachawi, wazinzi na wauaji. Wauaji ni wasengenyaji, watu wenye tabia ya kuwasema wengine, kuwamaliza, ni tabia sio ya Mungu. Anasema na hao waabuduo sanamu ambao wamemweka Mungu mbali badala ya mambo yao, na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Sifa kubwa tano: uongo, kuabudu sanamu. Kuabudu sanamu maana yake ni kutanguliza mambo mengine kuliko Mungu. Anasema wazinzi, wachawi, mbwa au tungesema nguruwe, ni watu ambao baada ya kuwa wamesikia neno la Mungu bado hawataki kubadilika. Ni ardhi ambayo unatia maji alafu baada ya dakika 5 imekauka, haimezi maji. Ni mmea ambao unamwagilia lakini haupati matokeo yote. Ndio watu wa aina hiyo ambao tunaongelea asubuhi ya leo. Lakini leo na habari njema. Biblia inasema mwenye haki hata akiamka mara 7 bado anaweza kusimama tena. Una nafasi ya kurudi katika nguvu ya wokovu. Kwa sababu Yesu Kristo akiingia ndani mwako kuna burudani, kuna furaha ya kimungu ambayo inakuwa ndani ya maisha yako. Ile furaha unatakiwa ukae nayo milele. Ni furaha ambayo ni nzuri kuliko hata pesa, ni nzuri kuliko hata chakula kizuri, kwa sababu Yesu akikaa ndani yako akatawala maisha yako, unakuwa na amani ya kimungu. Lakini ukikosa hiyo, maana yake kwamba unaingia katika tabia ambazo shetani anapata nafasi katika maisha yako. Asubuhi ya leo, aina yote ya roho ya mbwa ambayo inafanya kazi kwenye maisha yako ninaikemea kwa jina la Yesu, ikashindwe milele. Tusimame. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Nimesikia neno lako Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ya mbwa katika eneo lolote la maisha yangu kufa leo kwa jina la Yesu. Ninavunja roho ya nguruwe, ninavunja roho ya mbwa katika nafsi yangu, toka, shindwa milele katika jina la Yesu. Sema, ninajitoa katika kila aina ya uchafu kupitia ndoto, kupitia dhambi za zamani, kupitia uchafu wa kizini. Baba, leo ninafuta kwa damu ya Yesu kila kumbukumbu ya uzinzi, ya uharibifu, ya dhambi katika jina la Yesu aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya roho ambayo ilimkamata baba yangu, ilimkamata mama yangu, akaishi maisha ya uzinifu, akawa anaota ndoto za uzinzi, na leo zinaniletea matatizo, ninaamuru kwa jina la Yesu, ewe roho ya uzinzi, achia viungo vyangu, achia fahamu zangu, achia moyo wangu, shindwa milele, sikutaki. Baba, sababisha utakatifu uingie ndani yangu ili nikakutumikie wewe katika kweli, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya ndoto ambazo zimechafua maisha yangu zinanirudia mara kwa mara, leo ninazifuta kwa damu ya Yesu. Leo ninazifuta kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila pando la dhambi, dhambi ya uzinifu, dhambi ya uchafu, dhambi ya uharibifu katika mwili wangu, ng'oka, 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 toka kwa jina la Yesu. Dhambi yoyote ya uongo, dhambi yoyote ya uongo, dhambi yoyote ya roho ya mbwa, dhambi yoyote ya roho ya nguruwe, ng'oka, ng'oka. Adui, ninakuamuru, chukua mapando yako, toka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Roho yoyote ya pornografia, roho yoyote ya kujichua, ninaiamuru kwa jina la Yesu, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, Kila pepo la uzinzi, kila pepo la mbwa lililotumwa kwa ajili ya maisha yangu, mimi sio sehemu yako. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninanyosha mikono, ninaomba kuanzia leo roho ya mbwa ambayo imeyatesa maisha yangu na mimi sijielewi, kuanzia leo isiwe na nguvu tena katika maisha yangu. Kwa mikono niliyoinua, ninapokea nguvu mpya ya ujasiri, ya ushindi, ya kwenda mbele katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninaomba furaha ya wokovu ikarejee ndani yangu, furaha ya Bwana ambayo ni nguvu yangu ikatende kazi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninakushukuru maana wewe ni mwema, hakuna kama wewe. Kwa jina la Yesu. Ingia kwenye maombi binafsi, wewe unajua nini kinakurudisha nyuma. Kataa leo, usikubali kutoka hapo unaendelea kuwa na tabia zile. Kataa leo, pokea ushindi leo katika jina la Yesu. Maana Mungu anazuia baraka nyingi kwako kwa sababu ya hizo tabia. Zikatae leo, pinga leo. Rabo sekoria rabo jekoria se. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya tabia ya dhambi ambayo imekamata madhabahu hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaipasua, ninaivunja na kuiharibu katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninaamuru leo Baba, roho yoyote ambayo inajiwakilisha kupitia madhabahu hii ikapate kufa asubuhi ya leo, bali kila mshirika wa mahali hapa apokee roho ya ushindi, apokee roho ya ujasiri, apokee roho ya maisha matakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye. Damu ya Yesu ukabadilishe maisha ya watu wako. Damu ya Yesu ukanene mema juu ya roho za watu wako katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ribase korienda rabo shekorienda raba remezo korienda raba shekorienda raba rekabakarienda rabo seko, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mfalme, wewe ni mkuu, unabaki kuwa Mungu. Asante asubuhi ya leo, asante kwa baraka, asante kwa mafunuo. Tunakushukuru katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ingia sasa kaliombea taifa. Mwambie Baba, tunaomba amani kwa ajili ya nchi yetu. Ukawape hekima viongozi wetu, ukawape neema Bwana kuamua maamuzi sahihi katika jina la Yesu. Tuwasaidie Bwana na tupe viongozi ambao wana hofu na wewe, lakini Bwana tunaomba damu ya Watanzania isimwagike. Neema yako katusaidie katika jina. Inua sauti yako pia, ombea kanisa kwa ajili ya ulinzi. Baba, tunaikabidhi taifa la Tanzania mikononi mwako. Tunaimwagia damu ya Yesu kutoka kwenye mipaka yake yote. Tunatamka amani, amani, amani. Kila roho iliyokusudia kumwaga damu kwa ajili ya taifa hili tunaifuta, tunaisambaratisha, tunaikemea. Shindwa katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ikatembee na watu wa taifa hili, ukatoe neema Bwana ya wokovu na uzima. Roho ya kumwaga damu kwa mamlaka ya jina la Yesu ishindwe milele. Tunalichukua kanisa zima, tunaomba Baba ushindi wa maisha ya kiroho popote alipo mshirika wa mahali hapa, Baba ukakutane naye, ukamkumbushe mahubiri, ukamkumbushe neno lako, ukambadilishe namna anavyokwenda, ili watu wakaishi maisha matakatifu. Yale mashambulizi ya adui yasipate nafasi juu ya roho zao katika jina la Yesu, bali neema ya Yesu Kristo ikawape kibali Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba Na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki, mkawe na siku njema na amani ya Kristo ikatembee nanyi katika jina.